Habari za nyumbani ndugu zangu wote wa Tanzania. Leo nina habari nzuri sana kutoka hapa Havana. Na ninaposema na habari nzuri huwa na habari nzuri ambazo naweza nikawaambia hadharani, lakini pia mawasiliano rasmi yamekwisha kufanyika nyumbani. Jana tumefunga maneno, tumeshampata mtaalamu bingwa na mbobezi, tumepitia nyaraka zake, yuko vizuri na wiki ijayo mi mwenyewe nitampeleka airport kuhakikisha anakuja nyumbani Tanzania. Na huyu ni mtaalamu ambaye tutamweka katika kiwanda chetu cha kutengeneza viuadudu pale Kibaha, tayari kwa ajili ya kuzalisha ile tunaita dawa ya kuua wadudu katika mazao. Unafahamu sasa hivi uzoefu tunapuliza sumu ili kuua wadudu wanaoshambulia mazao, iwe katika mahindi, maharagwe, iwe katika pamba, aina zote za mazao. Sasa kwa mara ya kwanza kabisa hapo Tanzania, kiwanda chetu cha Tanzania Biotech Limited kinachomilikiwa na Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC wataanza uzalishaji mara moja wa dawa ya kuua wadudu isiyokuwa na sumu. Wataanza uzalishaji wa dawa ya kuua wadudu wanaoshambulia mazao, dawa isiyo na sumu kabisa. Hiyo inaitwa biopesticide. Mtaalamu nishampata, tushafunga naye maneno, njiani wiki ijayo mapema anafika Dar es Salaam. Shime wa Tanzania wote ambao mtaanza msimu wa kilimo hivi karibuni, tumieni dawa hii ya kuua wadudu kutoka Shirika la Maendeleo ya Taifa NDC. Zama za kupulizia sumu, kupata magonjwa, makansa, magonjwa ya ngozi na kila kitu zimekwisha. Tutumie dawa hii ya kuua wadudu wanaoharibu mazao ambayo sio sumu, na dawa hii imethibitika na cheti imeshapata kutoka Tanzania, inatambulika na inafanya vizuri zaidi kuliko dawa zenye sumu. Achana na sumu, tumia dawa ya kibiolojia biopesticide ya kuua na kuangamiza wadudu wanaoshambulia mazao. Tunataka kuanza msimu huu. Afya kwa Watanzania wote. Asanteni na washukuru. Salamu nyingi kutoka Havana, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.